والعن زنادقة الجهالة إنهم أعناقهم غلت إلى الأذقان، جحدوا الشرائع والنبوة واقتدوا بفساد ملة صاحب الإيوان. لا تركنن إلى الروافض إنهم شتموا الصحابة دون ما برهان، لعنوا كما بغضوا صحابة أحمد وودادهم فرض على الإنسان.
بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kama ilivyokuwa kawaida kwamba leo Lailatul Ithnain, usiku wa kuamkia Jumatatu ya kila wiki, tunakuwa na darsa ya somo la aqida kama ilivyokuwa siku ya kabla yake, yani jana. Jana hatukutamakani kusoma kwa sababu ya hali ya hewa. Leo insha Allah tutasoma sehemu ya somo letu hili kupitia kitabu Al-Qasidatu An-Nuniyya cha al-Imam Abu Abdullah Al-Qahtani rahimahullah ta'ala, شاعر أهل السنة، حيث يقرر مذهب السلف في الرافضة ويحذر المسلمين من سلوك منهجهم. Tutasoma sehemu katika beti hizo, lakini pia tutafanya tasmia kidogo. Naona mmejazana hapa mbele ya watoto, mmehifadhi muda kusikilizwa. Haya, اقرا درس اليوم، بارك الله فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: والعن زنادقة الجهالة إنهم أعناقهم غلت إلى الأذقان، جحدوا الشرائع والنبوة واقتدوا بفساد ملة صاحب الإيوان. لا تركنن إلى الروافض إنهم شتموا الصحابة دون ما برهان، لعنوا كما بغضوا صحابة أحمد وودادهم فرض على الإنسان. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. احذر عقاب الله وارجو ثوابه حتى تكون كمن له قلبان. إيماننا بالله بين ثلاثة: عمل وقول واعتقاد جنان.
حسب. يقول رحمه الله تعالى: والعن زنادقة الجهالة، نولاني mazandiki waliosifika na ujinga, yani juhalu zanadiqa, yani الزنادقة ذوي الجهالة nakusudia, ndio wasfu wao, wasfu lazim fihim, ndio sifa iliyolazimu kwao, kama vile Musailimatul Kadhab, ikawa wasfu kadhib lazimun lahu, haubanduki kwake. Kwa hiyo hawa zanadiqa siku zote ni wajinga, na mazanadiqa hupatikana katika madhhabi ya Rafidha, hupatikana vile vile katika malahida. Katika zama hizi zaidi utawapata, utawakuta katika makomunisti wale na madiyin.
Watu wanaamini na kuishi katika maisha ya mada na kutaka kutumia akili zao na maarifa yao katika kufikiria na kutafakari ulimwengu na kuhukumu ulimwengu, wakasahau kuumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikataa sheria zake. Na wapinga dini, zanadika pia hupatikana kwa wapinga dini. Na mara nyingi tukitajwa neno zindiq inakusudiwa ni watu wenye sifa kama vile za wanafiki. Ni mnafiki, lakini alikuja katika zama za baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa zindiq yeye ana sifa ya ziada, anadhihirisha Uislamu au kuupenda Uislamu na kuwa na ghaira ya Uislamu kwa lengo la kuuvunja Uislamu. Mnafiki anaweza kuficha unafiki wake kwa kuiogopea nafsi yake, yani anaweza kuficha ukafiri wake kwa kuogopea nafsi yake, akadhihirisha Uislamu akaficha ukafiri ili asiuawe, asalimike yeye na mali yake na vitu vyake, akawa mnafiki. Kizindiki yeye ana malengo, anakuja kwa sura ya kwamba yeye ni Muislamu, yeye ni ahli katika ahli sunna, lakini lengo hasa na mipango na mikakati ya kuuvunja huo Uislamu. Kwa hiyo wataingia pia vile vile almustashriqun, zanadiqa, arrafidha na makundi yao yote zanadiqa. Sasa anasema wala ni zanadiqa wa ujinga hao, kwa sababu mtu kulaaniwa haifai katika madhhabi ahli sunnah wal jamaa, la'nul muayyan, na hali ya kuwa mtu yuko hai, mtu maalum fulani huyu hapa la'anaka Allah, haifai, si sawa eh? Lakini ukawalani watu kwa ujumla kwa vitendo wanavyofanya ni sawa. La'natullahi ala adh-dhalimin, la'natullahi ala al-kadhibin, la'natullahi ala al-fasaqa wa ala al-fajara, la'natullahi ala akili riba. Mfano wa hizo kutaja maasi ni jambo jaiz bila kumuainisha fulani allan. La'natullahi ala az-zanadiqa jaiz, la'natullahi ala ar-rafidha, lakini kwa ta'yin la. Wala an zanadiqati al-jahala, wala an zanadiqati al-jahala, wala ni mazindiki wa ujinga. Innahum, au wenye kusifika na ujinga, innahum, hakika wao, a'naquhum ghullat ila al-adhqani, shingo zao zimefungwa mpaka au pamoja na videvu vyao, kwa maana wamevishwa makongwa katika shingo zao. Unajua makongwa, wengine wanaita mandakozi, makongwa ambayo walikuwa wakivishwa watumwa, magongo fulani yakivishwa watumwa ili kuwadhibiti wasiweze kukimbia, wasimame kwenye taa ya ule bwana. Na hasa mara nyingi wanaposafirishwa wanavishwa magongo kwenye shingo zao, mmoja iko mbele, mwingine iko nyuma, yametiwa au kufungwa minyororo, mikono imefungwa mpaka pamoja na videvu vyao, kama watakavyofungwa watu wa motoni. Wasallallahu alaihi wasallam. Wal an zanadiqata aljahalati innahum a'naquhum ghullat ila al-athqan. Sawa, shingo zao zimefungwa, zimetiwa pingu, ghullat, shingo zao zimefungwa pamoja na videvu. Lakini hapa anakusudia zanadiqa wale ambao wamefikia daraja al-kufr wal-ilhad wa istihlal al-muharramat, ni watu waliofikia daraja ya ukafiri na kuipinga dini na kuhalalisha yaliyo haramu, na mfano wao katika ghulatu sufia na wengineo wanaodai kwamba wameondoshewa takalifu za kisheria. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa wengine hawaswali jamaa, hawaswali kabisa, wengine hawatawadhi, hawafanyi chochote. Jahadu shara'a, Wamezipinga sheria, wamezikanusha. Jahadu sharai, wamezipinga sheria na wakadai kwamba ibada la tajibu ala kulli nnas, ibada haipasi juu ya watu wote, sheria fulani hapana, haijuzu, haikubaliani na akili. Wanubuwa, na wakapinga pia utume. Na wengine wakafungua mlango katika utume, wakadai kwamba an-nubuwatu amru muktasab, utume ni jambo la kuchumwa. Ina maana kwamba unaweza kufanya juhudi ukajitahidi mpaka ukafikia martaba ya nubuwa. Hii ni fikra waliokuwa nayo pia baadhi ya falasifatul mashain, wakiwemo wakina Ibn Sina na watu wao. Hawaoni kwamba utume ni kitu, ni tunu Allahu mtunuku anayemtaka. Wa rabbuka yakhtar yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Wao hawaoni hivyo kwamba Mola wako yakhtar, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, anakiumba anachokitaka na anakichagua anachokitaka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yastafi wa yajtabi. Wao hawaoni hivyo kwamba mtu yoyote anaweza akafanya juhudi akafikia martaba ya kuwa nabii. Lakini pia wameupinga utume, wakaona kwamba ni kama ukuhani kwa jina la Uislamu. Jahadu shara'a wan nubuwa, wamepinga sheria wakaupinga utume. Waqtadau bifasadi millati sahibi al-iwani, na wakafuata mila mbovu. Bifasadi millati, wakafuata mila mbovu, mila mbaya, sahibi al-iwan, ya majusi, mila ya majusi wakaifuata mila ile. Tafsiri ya kimaana ya jumla, sahibu al-iwan, Kisra, Anusharwan na wengine katika wao. Kwa hiyo la tarkananna ila rawafid, usiwategemee marawafidh katika habari zao na maneno yao yote. La tarkananna ila rawafid, usiwategemee marawafidha, usije ukakuadaa ukaona kwamba wanachokisema ni sahihi. Innahum shatamu sahabata duna ma burhani, hakika wao wamewatusi masahaba pasi na hoja yoyote. Wanayozungumza kuhusu ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ni kadhibun wa main, uongo wanawazulia ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usisadikishe wanayosema wala usiegemee wanayosema. La tarkanan, usiwategemee, usiwategemee, usiwategemee kabisa. Taukid, usiwategemee arrawafid, adhin, usiwategemee mashia arrawafid kwa sababu hizo nilizitaja. Inshallah tuendelee baada ya adhan. Jahadu ash-shara'a wan-nubuwata waqtadaw bifasadi millati sahibi al-iwan, wameipinga sheria na utume na wakafuata mila mbovu, mila mbaya ya yule mwenye iwan. Iwan ni ile jengo au athar ya jengo lile lenye ukumbi mkubwa wa Kisra Anusharwan, ilikuwa sehemu za Madain, iko sehemu za Madain. Kwa sahibu iwan na kusudiwa Kisra Anusharwan, Kisra Anusharwan. Kwa wakafuata mila yake, mila ya kimajusi yani kwa ufupi, wakafuata mila ya kimajusi, mila mbaya. La tarkanan ila rawafid, usiwategemee, usiwategemee, usiwategemee kabisa rawafid, usiwakubali. La ta'tamid alaihim kabisa. Innahum shatamu sahabata duna ma burhani, hakika wao wamewatukana, wamewatusi masahaba pasi na ushahidi wowote. Tuliwahi kueleza hapa kuhusu tuhuma za Rafidha wanazozielekeza kwa masahaba, tukasema ziko katika aina tano, zinaelekea katika moja ya sehemu tano, na hili ni jambo ambalo talibul ilm anatakiwa alijue, awe hadhiri nalo wakati wowote.
Ukisikia tuhuma zapelekwa kwa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi ujue ni moja katika ya mambo hayo matano, yani moja katika sehemu hizo tano. Nani anaweza kunitajia? Na haya tumeeleza katika daurat na semina mbalimbali, lakini imeandikwa kitabu maalum. Naam, sehemu ya kwanza
Taja
taja wakati hakuna taja.
yale matukio ambayo ni ya uzushi moja
Kama
mfano kama kusema
jambo la kwanza katika tuhuma kama anavyotaja ni zile tuhuma ambazo ni tuhuma za uongo ambazo wamezizua waongo, hazina ukweli. Kuna aina hizo za tuhuma utakuta hazina ukweli, lakini mfano mzuri wa wazi ni kia cha huo na nyanyua sauti, kama qissatul ifk kwa Ummul Mu'minin, kisa cha uongo cha kumzulia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha kwamba alikuwa mwanamke mchafu na mfano wa hayo. Yako mengi maneno ya uongo, au kwamba wao ndio waliomuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhib. Jambo la pili
ni yale ya kweli,
kisa cha kweli lakini kimesamehewa, kama kisa cha Hatib bin Abi Balta'a. Kweli sahaba kafanya jambo fulani, lakini hiki hakikai mahali hapo, hapo ina mahali pake. Mfano huu na mahali pake. Rudini kwenye kitabu msome vizuri, ile nukta ni muhimu. Naam, tafadhali. Mfano ni makosa yaliyotokea kweli, lakini wema waliotenda ni mwingi zaidi ukayafuta yale makosa. Mfano wake ni kisa cha Hatib bin Abi Balta'a, wakati alipoandika barua kutoboa siri ambayo alikuwa jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya kwa siri, yeye akaivujisha siri kuwapelekea watu wa Makka, pamoja na kwamba haikufika, lakini kaandika barua. Jambo lilipoletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wakawa wanamlaumu Hatib. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba innahu shahida Badran, yeye amehudhuria vita vya Badr, kwa sababu mema aliyofanya ni mengi kuliko lile kosa lililotokea, na yeye ni mu'min, ameteleza. Jambo la tatu, fanyeni haraka wakati. Matukio yaliyotokea kweli na ni mambo ya kimakosa walifanya, lakini walitubu na Allah akawasamehe. Mfano kama swala la uzinifu wa Ma'iz bin Malik radhiyallahu anhu, au kukimbia vitani. Kuna masahaba walikimbia katika vita, Qur'an ikatangaza wazi kwamba walaqad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe. Jambo jingine, kuna mambo matano. Jingine sema jambo ya uongo limetajwa mwanzo kabisa. Mfano wake mambo ya uongo, mbona mseme jamaa? Yameisha, yako matano. Uongo. Naam, tafadhali. Jambo jingine lile ambalo waqa minhum bil khata' wal ijtihad, au akhta waqa'at fihim ijtihadan min ijtihadatihim, wa idha ijtahada المجتهد فأصاب فله أجر وإذا أخطأ فله أجر واحد. Yani makosa yametokea kwa sababu ya ijtihad. Kisa kilichokuwa wazi tulikitaja pale, kisa cha Usama, alimuua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlaumu mpaka akasema natamani lawadidtu anni lam akun aslamtu, natamani, au kama qala radiyallahu, natamani ningelikuwa sijasilimu kwa ile lawama aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sababu ya ijtihadi alifanya, naona kwamba huyu alikuwa huwa Waislamu, sasa nimeshafikia na kumuua ndo ajifanya asema la ilaha illa Allah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlaumu. Haya, tatosha. Kwa hiyo hawa jamaa mambo yao wanayoleta kuwashutumu na kuwatuhumu masahaba hayatoki nje ya mambo haya tuliyotaja, ima visa vya uongo vya kutunga au ni habari za kweli, lakini wametubu na wamesamehewa.
Lakini bado wao nao tu wamekimbia wewe basi. Haya, anasema rahimahullah, la'anu kama baghadhu sahabata Ahmad, wamewalani kama vile ambavyo wamewachukia. Mambo yote mawili wamefanya kuwa na chuki mpaka wakafia kuwalani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmad anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaisarif Ahmad pamoja na kwamba ni mamnuu min as-sarf lilalamiyati wa wazni al-fi'l kwa sababu ya dharura ya shairi. La'anu kama baghadhu sahabata Ahmadin wa widaduhum fardhun 'ala al-insan, na kuwapenda wao ni lazima, ni faradhi juu ya kila Muislamu. Anakusudia al-insan itakuwa ni al-am urida bihi al-khusus, anakusudia Waislamu. Mapenzi ya kuwapenda masahaba ni faradhi juu ya kila Muislamu, juu ya kila mtu, lakini wao wanawachukia, hawawapendi. Na Qur'ani imeamrisha namna ya kuomba, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ile namna pale kukatazwa kuomba kwamba Allah asijalie katika moyo wako na kifua chako usiwe na ghil na hikdi, ni wazi kuonyesha kwamba ni jambo baya, kama vile unavyoomba na ufundishwa kwamba utake hifadhi na utake ulinzi, Allah akulinde na moto na adhabu ya jahannam. Kwa sifa waliosifiwa waumini wanasema rabbana sirif anna adhaba jahannam. Kwa hiyo unaelekezwa wewe, kwa sababu hilo jambo hilo ni baya, likikusibu wewe umeangamia. Kwa hiyo unatakiwa uombe, na ndivyo unavyoomba watu wema. Sasa na huku nako hivyo hivyo, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Sasa mtu akiwa na ghilli na hiqdi na bughd na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa katika hali mbaya kabisa. Kwa hiyo wamewalani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo wamewachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawidaduhum, na kuwapenda kwao hao masahaba, fardhun ala al-insan, ni faradhi juu ya mtu. Hubu sahabati walqarabati sunnah, kuwapenda masahaba na kuwapenda ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia ya watu wema, ndiyo mwenendo bora, sunna ndiyo njia ya watu wema hiyo waliopita, ndio njia yao. Kwa maana sunna kwa maana ya tariqa muttabaa, njia sawa sawa, si sunna kwa maana ile ya kwamba ukifanya utapata thawabu, ukiacha upati dhambi. Kama siwapendi basi usipati dhambi, si maana hiyo eh? Sunna kama ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowekea Waislamu, ndio sunna muttabaa. Alqa biha rabbi idha ahyani, nitakutana na jambo hilo, nikiwa na jambo hilo nitakutana na Mola wangu pindi atakaponihuisha. Mimi natarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nikikutana na Mola wangu subhanahu wa ta'ala ataniridhia kwa kuwa nawapenda ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio mmoja katika salaf anasema yumtahanu nnasu bihubbi sahaba, watu watatahiniwa kwa kuwapenda masahaba. Faman ahabbahum jami'an fahuwa sunniyun taqiyun, atakayewapenda masahaba wote yeye ni mtu wa sunna tena ni taqi. Waman abghadhahum wa au abghadha ba'dahum fahuwa rafidhiyun shaqiyun, na mwenye kuwachukia wao au atakayewachukia baadhi yao huyo ni mrafidhi, shia huyo muovu, au muqallidun lirrafidha min ba'd alkutab walmutaalimin, mpaka mwisho. Kwa hiyo kuwapenda maswahaba ni dini. La tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma adraka mudda ahadihim wala nasifahum, msiwatukane maswahaba zangu, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, lau mmoja wenu angelitoa kitu mfano, angetoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhud, asingeweza kufikia kibaba cha mmoja wao, kibaba tu walichokitoa, wala nusu hicho kibaba, kwa sababu yale walioyafanya ni makubwa na yana thamani kwa wakati ule.
Yani ndio wakati hasa alikuwa wa kutoa ule. Kwa hiyo haifai kuwatusi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kuwakashifu, watakiwa waseme vizuri, watajwe kwa kheri. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharh Sahih Muslim anasema wa'lam anna sabba as-sahabati radiyallahu anhum haramun min fawahish al-muharramat, fahamu ya kwamba kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ni jambo la haramu, tena ni katika mambo machafu ya haramu. Sawa man labasa alfitana minhum wa ghairihi, ni mamoja ni katika wale ambao waliingia walivana na fitna katika wao na mwingine, liannahum mujtahidun fi tilka alhurub mutaawilun. Kwa hiyo mimi natarajia kutana na Mola wangu nikiwa nina mapenzi hayo kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hubbu sahabati wal qarabati sunnatun, kuwapenda masahaba na kuwapenda ahli albaiti, ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo njia ya kufuatwa. Alqabiha, nitakutana pamoja na njia hiyo. Alqabiha rabbi, nitakutana na Mola wangu kwa kufuata njia hiyo. Idha ahyani, pindi atakaponihuisha. Kisha akaanza mambo mengine, masala arraja wal khawf, al-iman inda ahli sunna, maudhui nyingine zakazileta kama kawaida yake. Naweza kuleta maudhui akachanganya na maudhui nyingine, akaleta maudhui nyingine, kisha akarudi kule kule hivyo, na tulieleza tangu mwanzo hapo, kwa msishangae. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Tutaishia hapo. Kwa mujibu wa maelezo haya na itikadi ya ahli sunnah wal jamaa, haifai kuwasikiliza Rafidha. La tarkananna ila ar-rawafidh innahum shatamu as-sahabata duna ma burhani. Haifai kuwasikiliza wao, hata kama wanazungumza mambo ya siasa, hata kama wanazungumza mambo ya kawaida, haifai kuwasikiliza habari zao, kwa sababu wao wana makri, ni watu wa vitimbi na hadaa, watumie fursa hizo hizo kupenyeza mambo yao ya uadui dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama na redio zao haifai kuzisikiliza, hata kama wampenda Sheikh fulani, bwana Sheikh fulani mawaidha yake bwana, mimi nampenda kweli kweli bwana, anachambua kweli kweli, lakini maadamu ni shi'iyun rafidhiyun la yajuz lak ayuha almuslim. Kwa maneno haya yatamfaa kila yule anayesikia nasaha. Wale ambao wajichagulia mrengo wa kwamba hawataki kusikiza nasaha watamsikiliza yoyote, na wanajiona kwamba wana uwezo wa kuchambua mambo. Kwa hiyo yoyote atakayekuja utamsikiliza bila ya kujali huyu ni Rafidhi, huyu ni Mu'tazili, huyu ni nani, watasikiliza alafu watachambua wenyewe mbele kwa mbele huko. Allah waongoze, lakini sisi mara nyingi hatuwapatilizi watu hao. Yaani ukiwaambia hivyo unaona kwamba sasa mashehe waanza kubagua mashehe wengine, mashehe wanafanyana husda. Yaani waambie jambo la maana na kumfaa katika maisha yake, katika dini yake, aona kwamba kama vile wamuonea wivu hivi, au wamuonea wivu huyo shekhe wake na kumfanyia uhasidi. Kumbe ni jambo la salama ya dini yake. Haifai kuwasikiliza marafidha wala kusoma vitabu vyao wala kuwasikiliza kusoma majarida yao na magazeti yao na vipeperushi vyao. Sasa nitajuaje haki? Hakuna haki huko. Hayo ya haki unataka yako kwa ahli sunna, yako yameletwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, والعشرة باقي العشرة المبشرين بالجنة, sikupitia Rafidha. Na ulimwengu tangu zamani unajua hakuna watu waovu waongo wenye madhhabi chafu ya uongo kama Rafidha Shia, kwa maputi yao yote. Haifai kuwasikiliza. Lakini useme mimi sikubali, hiyo shauri yako. Sisi tumeshafikisha kile ambacho tunaona kwamba hiki ni sawa. Alqa biha rabbi idha ahyani. Kwa hiyo ahlus sunna na wote wanaofahamu as-sunna na wanaopenda sunna, achana na jambo hili. Kwenye mitandao, kwenye simu huko, tukaangalia kwenye YouTube na wapi, wakaangalia vitu kama hivyo na maneno ya Rafidha, haifai. Lakini unajua mambo ya siasa, na mimi unajua nawapenda sana mashia, unajua wametetea Hamas wale. Wewe acha kudanganywa, usidanganyike.
Usidanganyike na jambo hilo, ihurumie nafsi yako. La tarkananna ila rawafid innahum shatamu sahabata duna ma burhan. Hawana ushahidi wote, chuki tu. Na hali kwa hubu sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Lakini mara nyingi tunapozungumza mambo kama haya, watahadharisha msisikize watu fulani, lakini watu ndio mwanzo wakaa wakawasikiliza watu wa batil na wanaathirika, na wao wanaathirika. Dawa salafia haitaki jambo hilo. Wanadamu wewe jinasibu na dawa salafia haitakikani kufungua sikio lako kuwasikiliza watu wa batil, haitakikani. Si kwa sababu tuwaogopa au hawa as-salafiyuna waogopa kufedheheshwa madhehebu yao kwamba kuna la, hiyo ndiyo sunna muttabaa tangu enzi hizo. Achana na watu wa bid'a na watu waliopinda. Sasa ukianza kutetea, wajua mimi sijaona bwana, mimi wajua wewe wajua nini? Kipi unachokijua katika dini hii? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.